Yesu, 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 Yesu.
Geregere tena, haleluya! Ruka juu, sema Yesu, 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 Yesu. Ongeza makofi na vigelegele.
Jamani, naomba sauti nyewe waimbaji nyie wa mitambo. Ima, uko wapi? Unajua hata kupata wakati wa kuyasikiliza maneno ya Mungu ni neema. Kuna watu wako kwenye wakati mgumu, wanatafuta wapate hata neno la faraja, wanatafuta wasikie hata Injili, lakini muda huo haupo tena. Kwa Mungu anapotupa nafasi, inatupasa tumrudishie sifa na utukufu. Kitabu cha Isaya sura ile ya 24. Kitabu cha unabii cha Isaya sura ile ya 24, tuanze mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake. Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake. Kama ilivyo hali yake anunuaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye. Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye. Kama ilivyo hali yake atoaye faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida. Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hili. Mstari wa 4, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Baba, asante kwa neno lako ambalo tayari limeombewa na mtumishi wako. Ninachotamka ni shukurani tu Mungu wetu, ambayo Bwana umetupatia tuweze kukusikiliza unasema nini. Hivyo sifa na utukufu na shukurani ni kwako wewe. Asante kwa ajili ya kila mmoja atakayepokea ujumbe huu na kwa wale watakaosikia kwa njia ya mitandao. Bwana, nakushukuru kwa sababu hata leo unalituma neno lako duniani kote ili litende na kuyatimiza mapenzi yako ambayo Mungu umelikusudia. Ninakushukuru Bwana wa utukufu. Pokea heshima zote, utukufu wote ni wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sema amina kama una kinywa. Haleluya. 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 Tumesoma maandiko matakatifu kuhusiana na dunia hii. Dunia hii ni moja kati ya sayari ambazo Mungu ameziumba au amezitengeneza. Mungu ametengeneza sayari nyingi. Kwa wale wasomi utakumbuka zipo chache. Pengine umezisoma huko shuleni.
Lakini dunia na yenyewe ni moja ya sayari ambayo ilipata neema kati ya sayari zote ambazo Mungu aliziumba au alizitengeneza. Dunia ilipata neema ya Mungu kushuka na kuikanyaga sayari hii, na akaishi kwenye sayari hii, akazaliwa kwenye sayari hii ya dunia, sayari hii ambayo inakaliwa na wanadamu. Na kati ya viumbe vyote, kiumbe ambacho kimeumbwa kwa jinsi ya ajabu kuliko viumbe vingine vyote ni kiumbe cha mwanadamu, kwa sababu Mungu anasema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, waende wakatawale. Hivyo Mungu akamtengeneza mwanadamu, akamweka kwenye dunia ili aitawale, atawale juu ya kazi za mikono ya Mungu, atawale juu ya kile Mungu alichokifanya. Mwanadamu akaja. Ndiyo maana mwanadamu anapozaliwa, hakuna mwanadamu anayezaliwa akiwa na uharibifu, kwa sababu bado yuko safi. Anapozaliwa anapendwa. Na mwanadamu anapozaliwa, kitu cha kwanza anachokijua au anachokifanya ni kulia. Katoto kanapozaliwa kanakuja kwenye sayari hii, lazima kalie. Kwa nini kanalia? Kilio kinaonyesha uhai wa mtu. Maana kama katoto kakizaliwa kasipolia kanachapwa makofi, haijalishi ni katoto kachanga. Wanachotaka ni kuhakikisha uhai. Je, uhai uko ndani ya huyu mtu au haupo?
Amina.
Wanakachapa kanalia. Kwa hiyo kilio, lakini pia kanalia kakijua ya kwamba kamekuja kwenye sayari, kanakuja kwenye dunia iliyoharibika. Mungu wakati anaiumba dunia hapakuwa na shida yeyote. Biblia inasema kila alichokifanya alikiona kuwa ni chema. Halafu akamleta mwanadamu ili mwanadamu aje akae kumbua mavumbuzi mengi. Ndio maana dunia imeliwa na laana, imeliwa na shida, imeliwa na matatizo, imeliwa na magonjwa, imeliwa na mauaji, imeliwa na magomvi. Dunia hii kwenye sayari hii ambayo Mungu ameitengeneza, Biblia inasema wanadamu wanaoikaa ndio walioitia unajisi. Kwa sababu kwenye dunia hii watu wanamwaga damu, watu wanauana, wanaua wenzao kana kwamba anaua kuku, anachinja mwanadamu mwenzake kama anaua mnyama. Dunia hii imetiwa unajisi. Ndio maana maandiko tumesoma neno la Mungu likatuambia dunia kuvunjika imevunjika sana. Dunia inaomboleza, dunia inalia, dunia imebeba mwanadamu, imebeba mzigo mzito wa mwanadamu, umebeba matendo maovu ya mwanadamu, kwa sababu dunia ni sayari ambayo inaishi, ni sayari iliyo hai, ni sayari ambayo ina ufahamu, inaelewa, inajitambua, imembeba mwanadamu. Mwanadamu anaishi kwenye sayari hii ya dunia, lakini mwanadamu alipofika kwenye dunia akaharibika, akaiharibu dunia. Haleluya! Akaiharibu dunia. Mwanadamu akaharibika kabisa. Mwanadamu akageuka. Mwanadamu akamgeuka, akamwasi Mungu Akaona dunia inaomboleza. Ndio maana leo dunia inaomboleza, wanaoikaa hawana matumaini. Leo kuna hofu za maisha, kuna hofu. Ukiangalia unakuta leo kuna mambo mengi ya kutisha, hali ya hewa ya kutisha, mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko yanayotokea ni vitu ambavyo vinamtisha mwanadamu. Kwa sababu nimekwambia kati ya viumbe vyote, kiumbe ambacho kimeumbwa kwa sura ya Mungu kina chenye akili na ufahamu kuliko viumbe vyote ni mwanadamu. Mwanadamu ndio ameumbwa kwa sura ya Mungu. Mwanadamu ndio amepewa kuelewa na kujua, lakini mwanadamu anayoyafanya yanatisha. Mwanadamu unakuta ni mbakaji. Sijawahi kuona jogoo anabaka kifaranga, lakini mwanadamu mwenye akili timamu. Sijawahi kuona mbuzi anakula tumbaku, lakini mwanadamu mwenye akili timamu, Mungu amempa vyakula vya kutosha, lakini anaona hivyo vyakula havitoshi, mpaka anakwenda kula na visivyoliwa. Hii ni ole, ni shida juu ya mwanadamu. Hebu sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie habari za Mungu wako ambaye amekuumba halafu akakuwekea pumzi, pumzi ya uhai, akapuliza Mungu puani, halafu akaumba pua zinaelekea chini. Ina maana zinamwashiria mwanadamu iko siku atakwenda chini ile pumzi itakapokata. Na hakuna mwanadamu dunia nzima, nimeenda maeneo mengi, sijawahi kukutana mwanadamu mwenye pua zimeangalia juu, haipo. Wote pua zimeangalia chini. Hii zinamwashiria wewe vuta pumzi, lakini iko siku utakwenda chini. Hebu sikiliza, dunia ilipoona kwamba dunia imetiwa unajisi na wanadamu, maana walioharibika ni watawala, watawala wa dunia hii wa ambao ni wanadamu waliopewa kuitawala dunia. Sijawahi kuona samaki ameharibika baharini, sijawahi kuona viumbe vinaharibika, lakini aliyeharibika ni mwanadamu. Mwanadamu ameharibika, mwanadamu ameharibiwa na nguvu za giza, ameharibiwa na falme za mashetani, ameharibiwa na yule mwovu Ibilisi. Mwanadamu ameharibika. Sasa dunia inapoona, dunia inaanza kuomboleza, dunia inalia, wakati mwanadamu mwenye akili halii, mwanadamu mwenye ufahamu, mwanadamu ambaye anajua hawezi kuomboleza na hali ngumu ya dunia na hali inayotokea. Biblia inasema watu watavunjika moyo kwa sababu ya mambo ambayo tunayasikia na tunayaona. Halafu bahati nzuri mwanadamu amepewa kukaa kwenye sayari hii. Hakuna mahali atakapokwepa kwamba akimbia aende kwenye sayari nyingine, labda aende kwenye sayari ya Mars. Hawezi kwenda kuishi kule, maana kule hapajatengenezwa kwa ajili ya makao ya mwanadamu. Au aende kwa wanadamu hawatulii majumbani. Wanadamu utashangaa usiku mbwa wanalalamika kwenye mitaa, mbwa wanalalamika, unafikiri wanalilia majambazi, kumbe wanawalilia wale wasiotosheka, wale walafi wa mwili. Unashangaa mbwa yuko kwenye mitaa anabweka, we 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 we, kila siku mtaa huu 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 tu huu huu, we we we, mtaa huu huu, mtaa huu.
Wiki nzima baadaye anarudi anakudanganya. Anakwambia mama, nilikuwa nimesafiri, lakini bahati mbaya nimeibiwa. Kumbe hajaibiwa, alikuwa anaponda raha. Leo mwanadamu anafikiri raha anaziponda, kumbe zinamponda. Anarudi hana chochote kile. Wanadamu wameharibikiwa. Yuko tayari atunze malaya kuliko kutunza familia yake. Nyumbani mama anakula dagaa, halafu anakuambia mama, nimekununulia small fish. Small fish gani isiyokuwa na minofu? Kumbe kwa malaya wamekula chipsi kuku. Familia yake huko inapata tabu kwa sababu wanadamu wameharibika. Wanadamu wameharibika. Watu wanatunza nyumba ndogo, lakini nyumba kubwa. Ila sasa mimi wanasema wanawake nao mna matatizo. Unakaa kaa tu nyumbani kama wewe ndio house girl. Yaani tukija nyumbani haeleweki mama mwenye mji, yani haeleweki, yani kale ka house girl ndio tunafikiri ndio kenye mji. Umekaa kihasara hasara, halafu tukikuuliza wanatudanganya. Heri maskini wa roho. Acha ushamba wa namna hiyo, acha ushamba wa namna hiyo. Lazima ukae ukijua ya kwamba wewe ni nani pale kwenye familia. Wewe nani akutoe out umekaa kihasara hasara? Nani anayekubali aibu? Kwambie twende leo mama tutembee kidogo. Akikuangalia kutoka juu toka mpaka chini, anaona hueleweki. Ramani zote za kijiji miguu imepasuka, utafikiri shamba la viazi. Halafu ukiulizwa unasema majaribu, Yesu alisema vumilia. Hata kama una nguo moja lazima ujiweke smart. Lazima ujiweke vizuri. Haleluya. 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 Ndio maana mnanyang'anya waume zenu. Wewe usiponipenda mimi nakuhubiri habari za Yesu. Unanyang'anywa na mwanamke kama wewe. Alafu unabaki kusema ni madawa, ni madawa, ni madawa. Madawa ni matendo yako. Matendo yakiwa mema, hiyo ni dawa tosha. Aha. Ehe. Yaani mwingine akishakuwa mcha Mungu, akaona na mwanaume aliyemwani mcha Mungu, yani ndio anajiachiliza kabisa. Anajiona yani yeye ni basi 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 basi. Heri maskini, heri wenye kiu na njaa ya haki, heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Nani atakaye kufariji kama hutajua mwenyewe ukajua wajibu wako? Nani atakuja kukufariji? Hayuko atakuja kukufariji, utalia peke yako. Dunia inaomboleza, dunia ina hali ngumu. Ulimwengu unadhoofika, watu hawatulii majumbani, ni watembezi kuliko spare. Yaani dunia inaomboleza, imetiwa unajisi na hao wanaoikaa. Unakuta baba nyumbani ana watoto wawili, ana watoto watatu, ana watoto wanne, lakini mitaani, yani mitaani ana watoto zaidi ya 20. Na mimi nasema wanaume mngekuwa mnabeba mimba kila siku, tungekuwa tunawasindikiza labor ward. Maana mngebeba zingine tumboni mpaka kwenye ndevu, mpaka kwenye mashavu, mpaka kwenye miguu, kwenye magoti, mpaka pote. Yaani zingekuwa zinatembea tu zinaning'inia. Yaani mngekuwa mnatembea na mimba mpaka kwenye magoti zinaning'inia. Hii ina miezi miwili, hii ina miezi mitatu. Ya kwenye kidevu ina miezi 6, ya kwenye sikio ina miezi 9 kasoro. Yaani mpaka mabegani mngezibeba.